Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubofya neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Na leo tunaenda tena kuangazia mchezo wa NBC Premier League ambao unaenda kupigwa tarehe 12 Machi mwaka 23 majira saa 12 na robo katika uwanja wa Chamazi, ambapo mchezo huu tunaenda kushuhudia vigogo wawili wakienda kukutana wakiwa wanazitafuta point tatu muhimu. Hapa nikiwa nawazungumzia Geita Gold dhidi ya Yanga. Mchezo wa kwanza uliweza kutamatika kwa goli 2-1 ambapo Yanga aliweza kuibuka na ushindi katika uwanja wa ugenini dhidi ya Geita Gold, huku Geita Gold akikubali kichapo hicho kwa kinyonge sana. Lakini pia ni mchezo ambao utaenda kuwakutanisha mahasimu hao ambao mpaka sasa tangia Geita Gold ameanza kukutana na Yanga hajawahi kupata ushindi mbele yake. Kwa hiyo kikosi cha Geita Gold kinakuja Dar es Salaam kikiwa na machungu ya kuhitaji kulipiza kisasi, huku kikosi cha Yanga kikiwa kinahitaji kuzitafuta point tatu muhimu kuendelea kuwa vinara katika ligi kuu ya NBC Premier League ambao mpaka sasa wameshaanzisha tena kauli mbiu yao mpya ya unbeaten, kwa maana mpaka sasa wameweza kuwa na michezo zaidi ya 11 bila kupoteza. Lakini kwa shuhudia kikosi cha Yanga kimeendelea kuwa na morali kubwa, lakini pia kimeendelea kuwa na hali pamoja na nguvu ya uchapakazi baina ya wachezaji wenyewe, kwa maana ukiwa unaangalia namna gani wamekuwa wakicheza utagundua kwamba ni discipline ya hali ya juu kwa wachezaji ambao wanaendelea kuzitafuta point tatu muhimu katika michezo mbalimbali wanaokuwa wakikutana nayo. Kikosi cha Yanga kimeendelea kujinoa vema kabisa katika nyanja mbalimbali, ukiwa unaanzia kwa upande wa safu ya ulinzi, lakini pia safu ya katikati pamoja na safu ya ushambuliaji. Wameendelea kuwa wana consistency nzuri ya kutafuta magoli, pia kutafuta matokeo katika mchezo na kuwa wakicheza. Kocha mkuu Profesa Nabi amezungumza na kusema wazi kwamba kikosi kimeendelea vizuri na mazoezi, na wanaamini mazoezi waliyofanya yataendelea kuwapa nafasi nzuri, kwa maana wanaamini kitu kwamba mchezo utakuwa ni mgumu. Geita Gold sio timu ya kuibeza, lakini tunaamini kwa mazoezi tuliyowapatia wachezaji wetu, basi itakuwa ni nafasi nzuri kwetu sisi kuhakikisha tunazitafuta point tatu muhimu, kwa maana kushinda point tatu muhimu hizi ni kitu cha msingi, kwa maana tutakuwa tunaendelea kutengeneza nafasi kubwa ya mpinzani wetu kuweza kutufikia, kwa maana mpaka sasa tumemwacha point 5, lakini tutakaposhinda mchezo wetu tutaenda kumwacha point 8 tena kama ilivyokuwa awali. Na kikosi cha Yanga kimeanza mazoezi tayari kwa ajili ya kujiandaa mchezo huu, lakini pia Cedric Kaze amezungumzia wachezaji watakaoenda kukosa mchezo huu, lakini pia amezungumzia wachezaji watakaoenda kuanza katika mchezo huu. Na ukitazama first 11 utamkuta Diala, Lomalisa, utamkuta Mwamnyeto, utamkuta Juma, utamkuta Aucho, utamkuta Mudathir, utamkuta Mayele, Kisinda pamoja na Riziki, bila kumwacha kwa hiyo unaangalia nature ya kikosi hichi utagundua kwamba ni wachezaji ambao wanakuwa wana speed zaidi pembeni, lakini pia ni wachezaji ambao wanakuwa compact zaidi, kwa maana ukiwa unaangalia safu ya ushambuliaji wa Yanga, ukiwa unamzungumzia mtu kama Mudathir Yahya, ukiwa unamzungumzia mtu kama Fiston Kalala Mayele, lakini pia ukiwa unamzungumzia mtu kama Kennedy Musonda, hawa watu watatu wamekuwa ni hatari zaidi wanapokuwa na mpira zaidi ya wanavyokuwa wamepoteza, kwa maana ni wachezaji ambao ukipata nafasi moja tu wana uwezo wa kuliconvert kuwa goli. Kwa hiyo wanakuwa wanawapa kazi sana mabeki wa timu pinzani kwa namna gani ya kuwazuia na namna gani ya kuhakikisha hawawi wachezaji wenye madhara, kwa maana wakiwa na mpira ni wachezaji ambao wanakuwa wanajua kuzitumia nafasi na wameendelea kuhakikisha hilo kwa Profesa Nabi, kwa maana wamekuwa wakiendelea kumpatia magoli katika michezo mbalimbali. Tumeshuhudia kabumbu safi kutoka kwa Yanga dhidi ya Lille Bamako. Mudathir Yahya ni mchezaji ambaye alikuwa katika performance moja nzuri sana akiwa anacheza kama namba 10, huku Kennedy Musonda pamoja na Fiston Kalala Mayele akiwa ni wachezaji ambao wameendelea kuwa tishio. Goli la kwanza tumetazama ni nafasi, ni assist nzuri kabisa kutoka kwa Kennedy Musonda, anamwekea Mayele katika njia na Mayele anaweza kuishia nyavuni. Lakini ukitazama namna gani ya uchezaji wa wachezaji hao watatu, ukiwa unamzungumzia Mudathir, Mayele pamoja na Musonda, ni wachezaji ambao kwa Geita Gold itakuwa ni kazi sana kuwazuia, kwa maana wamekuwa na namna ya uchezaji ambayo imeendelea kuwa ngumu kwa wachezaji wa ndani kujua namna gani ya kuzuia mipira kutoka kwa wachezaji watatu. Kwa hiyo wamekuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kubadilisha matokeo ya club kwa muda wote. Kwa hiyo hii ni advantage kwa kocha kuwa na mchezaji ambaye anaamini nikiwepo naye uwanjani na uwezo wa kubadilisha matokeo muda wote na kupata ushindi. Kwa hiyo mchezo wa leo tunaamini kupitia washambuliaji watatu utakuwa ni mchezo mgumu sana. Lakini pia ukiwa unaangalia safu ya ulinzi hapa nikiwa namzungumzia Mwamnyeto, Lomalisa, Juma pamoja na Job, utagundua kwamba ni safu ambayo inakuwa na watu wanne ambao ni ngumu sana kuweza kupenetrate, kwa maana wanakuwa wapo solid zaidi wanapokuwa wamepoteza mpira kuliko wanapokuwa na mpira. Wanapokuwa wamepoteza mpira wanakuwa wanajitahidi kuziba mianya kusudi mtu asiweze kupata nafasi ya kupita kuweza kumfikia goalkeeper wake. Lakini pia ukiwa unaangalia wanapokuwa wamepata mpira miguuni, ni safu ya ulinzi ambayo imekuwa na uwezo wa kupandisha mashambulizi kwa haraka, kwa maana ukiwa unatumia winga wao hapa, nikiwa namzungumzia Job pamoja na Lomalisa na Juma, utagundua kwamba ni wachezaji ambao wanakuwa na uwezo. Lomalisa ni mchezaji ambaye akiwa anakimbia unaweza kumuona anakimbia taratibu, lakini ni mchezaji hatari zaidi, kwa maana amekuwa ana uwezo wa kupiga cross ambazo zinakuwa zikienda kwa mlengo zaidi na zitakuwa na uwezo wa kuingia ndani ya box. Kwa hiyo hichi kitu kinaweza kuwafanya Geita Gold kuwa wanapata mkanganyiko na pengine kusababisha makosa mengi katika karibu na lango la goli, na kitu kinachofanya wakapata adhabu aidha ya mkwaju wa penalty au wakapata faulu na kuweza kufanya Yanga wapate goli la utangulizi, au huenda ikawafanya Yanga wapate goli la ushindi, kwa maana mpaka sasa wote wanazitafuta pointi tatu, huyu akiwa anaitafuta point top 4, lakini huyu akiwa anaitafuta rekodi yake ya kuendelea kubaki juu katika msimamo wa ligi kuu NBC Premier League mpaka sasa anaongoza kwa pointi 62 akiwa anayemfuatia akiwa na alama 57. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel yetu pendwa, basi tunakuomba ufanye hivyo, usiache kutani on, usiache kulike, lakini usiache comment kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoso Bani, kutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sports. Sina la ziada tena, nikutakia wakati mwingine. Bye bye.